Asifiwe sana. Nitumie nafasi hii ya pekee tena kukukaribisha mpenzi msikilizaji katika mahubiri haya makini, mahubiri ya kuyabadilisha maisha yetu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana Adventist Hope, ambacho ni kikundi kilichoungana pamoja kuamua kudhamini mahubiri haya kwa njia ya redio ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni AWR. Ninao furaha kubwa kutumika katika wasilisho hili, na niseme ya kwamba tunapoelekea miisho, ninalo wasilisho la pekee leo. Ninalo wasilisho la namna ya ajabu lenye kichwa kinachosema baada ya mateso haya, baada ya masumbuko mengi, baada ya pambano kuu, Yesu atarejea tena. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, ninapowatia watoto wako moyo na neno hili la uzima, sema nami ili kupitia mimi niipeperushe bendera ya amani kwa wasikilizaji. Katika jina lake Yesu nimeomba, amen. Jana nilikuwa na wasilisho la pekee juu ya pambano kuu, the great controversy, na nikasema ya kwamba dunia ipo katika pambano, pambano hatari sana, pambano kati ya Kristo na Shetani. Lakini tulichohitimisha nacho ni kwamba tuna uhakika wa kushinda. Haleluya! Tuna uhakika ya kwamba kwa kifo na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tuna uhakika ya kwamba tutashinda. Tuna uhakika kwa maana tayari ushindi wetu umetangazwa. Lakini niwaambie ya kwamba baada ya pambano hilo, Yesu atakuja kuturejeza nyumbani. Somo la leo linatuelekeza habari ya mjumbe makini, habari ya mwana wa Mungu, habari ya kondoo aliyechinjwa ambaye yeye atakuja kuturejeza kwake nyumbani. Na hili ni neno makini, kwa maana ni neno la faraja, ni neno ambalo linatutia moyo. Mathayo 24 anasema hivi ya kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faraga, walimwendea Yesu kwa faraga wakisema, tuambie Bwana, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Wanafunzi walitaka kujua, na ndipo ambapo Mathayo 24:3 Yesu akawajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye ndugu zangu, angalieni, kuweni makini, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, wengi watakuja kwa jina langu wakisema ya kwamba mimi ni Kristo. Neno la Bwana linasema nao watawadanganya wengi, nao watawadanganya wengi, nanyi mtazisikia habari za matetesi ya vita. Na ndiyo maana leo tunasikia vita mahala mahala, mataifa yanapigana. Yesu alishayatabiri hayo ya kwamba mtasikia mataifa ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea. Yesu anasema ya kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa mahala mahala na matetemeko ya nchi, wapendwa, yatakuwepo. Anasema na hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo 24 ni kitabu ambacho kimesheheni matini ambayo yanaeleza dalili za kuja kwa Yesu, na dalili hizi ambazo Mwokozi alizisema nyingi zimetimia, Nyingi zinaendelea kutimia. Mataifa leo wanapigana wapendwa. Leo njaa zinatangazwa mahala mahala kule Kenya, na mataifa mengi yanapitia majanga haya ya njaa. Matetemeko ya ardhi yanatokea kule California, hata katika nchi ya Tanzania matetemeko yanatokea kule Japani, matetemeko yanatokea. Haya ni mambo ambayo Kristo alieleza mwenyewe ya kwamba mnapoyaona hayo tambueni ya kwamba Bwana yu karibu. Mafungu hayo yanaonyesha namna mjumbe mwenye kuleta amani alivyo, ambavyo yupo karibu. Yanaonyesha ya kwamba dalili zimetimia. Yanaonyesha ya kwamba njaa zinaonekana leo, vita vinaonekana leo, matetemeko yanaonekana leo, Makristo wa uongo wametokea. Na ndio maana leo kila mtu, watu wengi wanaanzisha makanisa wakijiita wao ni mitume, wametumwa na Bwana. Sikiliza nikwambie, unapoyaona hayo usishangae, ni dalili ambazo zinaeleza ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu yupo karibu. Dalili nyingine ambayo ni kuu sana, ambayo inaonyesha ya kwamba Kristo yupo karibu kuja, wapendwa, ni maovu kuongezeka. Maovu yanaongezeka kila leo. Bwana akaona ya kuwa maovu ni makubwa mno, maovu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni huyo mwanadamu ni uovu. Kitabu cha Mwanzo 6:5. Na hapo ndipo ambapo Mungu akaleta gharika katika kitabu cha Mwanzo 7, kizazi kile kikateketea. Ngoja niwasilishe kwenu ya kwamba maovu yale yaliyokuwa yanafanywa wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma na Gomora, kipindi kile cha Lutu, watu walikuwa wanaoana jinsia moja. Wapendwa, leo haya mambo yapo, watu wanaoana jinsia moja. Dunia, serikali za dunia zinashadidia, zinakazia ya kwamba watu waoane jinsia moja, wakidai ya kwamba huo ndio uhuru. Lakini nawasilisha kwenu ya kwamba maovu yanapofikia kilele chake, to the apex, to the climax, Yesu atakuja. Jana nilikuwa ninaangalia video moja pale Thailand, nikaona wanaume ambao wamebadilisha jinsia zao, wamewekewa maumbile kama ya mwanamke, kwa hiyo wako kama ni wanaume wake, wanaitwa the led boy, boy led. Sikiliza nikwambie, tunapoyaona hayo yanatokea, ni dalili ambazo zinasema Kristo yuaja tena. Yesu yupo karibu zaidi ya wakati ule tulipoamini. Na ndiyo maana Mwanzo 6 anaeleza ya kwamba Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sikiza niwaambie, Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu, I will perish the man. Nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni kwa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Sikiza nikwambie, mambo haya ambayo yalifanya Mungu atoe kauli hiyo yamejirudia leo katika karne ya 21, yanatendeka tena. Na ndiyo maana nawasilisha kwako rafiki unayenisikiliza, rafiki unayenitazama, ya kwamba Kristo yu karibu. Dunia ipo karibu kufikia ukingoni. Badilisha maisha yako. Je, kuja kwa mjumbe huyu, kuja kwa Yesu kutafananaje? Kutakuwa kuwaje? Itatokea kwa namna gani? Sikiliza majibu ya neno la Bwana. Kitabu cha Luka 17:26, neno la Bwana linasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa at the day of Noah, siku za Nuhu, ndivyo ambavyo itakuwa Kuja kwake mwana wa Adamu. Anasema siku zile watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza watu wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma na Gomora, kukanyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, wakaangamizwa wote. Kwa hiyo neno la Bwana linachoeleza hapo ni kwamba maisha yatakuwa yanaendelea kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Lutu, maisha yatakuwa yakiendelea. Lakini mambo hayo yatakapotokea, Yesu anasema ya kwamba mwana wa Adamu, mbingu zitafunguka na Yesu atakuja. Yesu atakuja wala hatakawia. Msikilizaji ambaye unanisikiliza wasaa huu, nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu yupo karibu. Baada ya mateso mengi kiasi hiki, Yesu atakuja. Anasema hivi, katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo vya ndani yake asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee. Mkumbuke mkewe Lutu. Yesu atarudi atuchukue atupeleke kwake, maana alisema mwenyewe kwamba atakuja hakika, na ujio wake ni amini, maana ndani yake hakuna uongo bali kweli yote. Kwa hiyo tunavyosema ya kwamba Kristo atakuja hakika, we are sure, tuna uhakika, hakuna doubt, there is no doubt about it. Yesu atakuja kwa maana yeye mwenyewe amesema, na neno la Bwana linadhihirisha ya kwamba ndani yake Kristo huyo hakuna uongo. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana Yohana 14:2 anasema, nyumbani mwa baba yangu, at the house of my father, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, Yesu alisema ya kwamba nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Kwa hiyo mjumbe huyu atakuja, Yesu atakuja na yupo karibu, kwa sababu yale yote ambayo ameyatabiri ya kwamba hizo ndio dalili za kuja kwake zimetimia. Na tunaona leo, tunaona watu wanasema Biblia imepitwa na wakati. Leo tunaona watu wanaoana jinsia moja. Leo tunaona kuna makristo wa uongo. Mambo ya kipumbavu haya yanayotokea. Sikiliza nikwambie rafiki, badilisha maisha yako. Badilisha maisha yako. Yesu yupo karibu. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea katika macho yao. Matendo 1:9. Walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni, yeye akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu yao wenye nguo nyeupe, wakisema nini? Wakisema, enyi watu wa Galilaya, you people of Galilee, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, akasema atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Kwa hiyo Yesu kama alivyoenda, alivyochukuliwa na wingu, Biblia inasema jinsi hiyo hiyo ndivyo ambavyo atakuja. Kwa hiyo Matendo 1:11 anasema ya kwamba Yesu atakapokuja, Kila jicho litamuona. Ndivyo ambavyo Biblia hata Ufunuo inasema hayo mambo ya kwamba kila jicho litamuona. Tazama yuaja na mawingu. Haleluya! Na ndiyo maana malaika hapo nyuma amesema kama mlivyomuona akienda ndivyo atakavyorudi. Sasa anasema hivi, Biblia inatimiza unabii ya kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona, nao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Na sikiliza nikwambie, Biblia inasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Sasa ngoja nikupatie tafakuri hii makini. Kuna watu ambao walizaliwa vipofu, hawana uwezo wa kuona, lakini Biblia hapa inasema Yesu akija kila jicho litamuona. Tafasiri yake ni kwamba hata kama kuna mtu ambaye alikuwa hajawahi kuona ulimwengu kwa kuwa alizaliwa kipofu, Yesu akija atapewa kumuona, amuone Mwokozi wake. Na hii ya kumuona Mwokozi wake haijalishi anaenda mbinguni au haendi. Biblia inachoeleza ni kwamba kila jicho litamuona Yesu. Sikiliza, shauku yangu wakati huu ni kwamba Yesu atakapokuja, watakatifu watakapomuona Yesu, nawe uwe mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Hiyo habari inapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:7. Naeleza ya kwamba Yesu akija kila jicho litamuona. Yesu akija haji kwa kujificha, bali ujio wake ni wa wazi kabisa. Jambo hilo Yesu alilisema, tujiepushe na makristo wa uongo. Usije ukaambiwa Yesu anakuja Denmark, usije ukaambiwa Yesu yupo Kenya, usije ukaambiwa Yesu yuko kule kule Nyamungo, usije ukaambiwa Yesu amekuja Msumbiji. Biblia inasema kila jicho litamuona. Kwa hiyo shahidi wa kwanza ya kwamba Yesu amekuja ni wewe, kwa sababu utamuona na macho yako. And this is a grateful miracle. Ni muujiza mkubwa ambao Yesu ataufanya. Dunia nzima ikija mbele zake, watamuona Yesu atakapokuja. Mathayo 24:23 anasema ya kwamba wakati huo mtu akikwambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Anasema tena watatoa ishara kubwa. Sikiliza nikwambie, usishangae leo watu wakifa ishara kubwa zinafanyika, watu wanamiminika kwenda kwa makristo wa uongo. Yesu alishayaona, alisema watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza wengi, yumkini hata wateule, even the chosen one. Hata wateule yumkini huenda wakapotezwa. Na kutia moyo, baki kwenye njia kuu, baki kwenye neno la Bwana, baki kwenye Ukristo ambao Biblia inauandika habari zake. Yesu anasema hivi, basi wakikwambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo hivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu waliolala. Ngoja nikwambie, matukio hili makini la kuja kwa Yesu litaandamana na mambo makubwa. Na ndiyo maana anasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Yesu anasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13, maana ikiwa twamwamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Moja ya mambo makubwa ambayo yatafanyika Yesu atakapokuja ni kwamba wale waliolala usingizi wa mauti, juzi nilizungumzia habari hizo, waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Yesu atawaleta pamoja naye. Kwa maana twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe, haleluya, atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Sikiliza nikuambie ndugu yangu, Biblia inaeleza waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Ninatamani ikiwa hautamuona Yesu akija, kwamba hautayaonja mauti, ikiwa utalala katika mauti, omba ufufuliwe ufufuo wa kwanza. Na ndiyo maana anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakaa na Bwana milele. Ujue, ninatambua ya kwamba kuna watu wanapitia mateso makubwa ya kuwapoteza watoto wao, ya kuwapoteza wapendwa, mume, mke, wazazi, watu wa karibu. Sikiliza na kutia moyo rafiki yangu, waliolala katika Kristo, Biblia inaeleza ya kwamba Yesu akija watafufuliwa, nasi tutaungana pamoja nao kwenda kumlaki Bwana. Tuwe na moyo wa ujasiri, na ndio maana Wathesalonike wa kwanza 4:17 anasema, basi farijianeni kwa maneno haya. Tunapaswa kuishi kwa matumaini, tukijua kwamba yeye ajaye anakuja na ujio wake ni hakika. Ujio wake ni hakika na kweli atakuja, atakuja Mwokozi. Wakati nikiwa mdogo, kijana mdogo, nilikuwa shule ya msingi wakati huo. Siku moja nilisikia kwamba rais anakuja maeneo ya nyumbani, kijana mdogo kabisa. Nikasema nitahakikisha ninasalimiana na rais. Nitahakikisha ya kwamba rais akija katika eneo letu lile kule Mamba Miamba, nitasalimiana naye. Na nilikuwa kijana mdogo tu. Lakini baada ya hapo, wapendwa, siku ile ni baada ya kufika katika eneo la mkutano, nikaona helikopta zinakuja zinazunguka juu, ndio najua kumbe rais sio mtu wa kawaida. Wapendwa, mara ninaona mambwa yanazunguka kuangalia usalama, ninaona maskari majemedari FFU wako pale wanalinda. Lakini habari njema ni kwamba rais yule alipokuja akatusalimia wote tuliokuwa katika ule mstari wa mbele. Ngoja nikwambie, ujio wa Yesu tutakaa naye. Ujio wa Yesu tutashikana naye mkono. Ujio wa Yesu tutakula naye meza moja. Na kutia moyo rafiki, ikiwa unaona heshima kukutana na viongozi wakubwa wa dunia, ikiwa unaona heshima kukutana na marais, kukutana na mawaziri, kukutana na wabunge, kuna heshima inayokuja ya kukutana na muumbaji wetu. Na kutia moyo ndugu yangu, usikose hiyo, usikose hiyo. Yesu akushike mkono. Ni furaha kiasi gani kukutana na Yesu. Mbingu wapendwa zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahala pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango chini ya miamba ya milima. Sikiza nikwambie, kuja kwa Yesu kutakuwa ni furaha na burudiko na furaha kwa waliomkiri Yesu. Lakini kwa waliomkataa, kuja kwa Yesu ni utisho mkubwa. Ni utisho mkubwa waliomkataa. Na kutia moyo wa saa huu ambapo unanisikiliza, tunapoelekea miisho ya mahubiri haya, mkubali Yesu. Biblia inasema Katika kitabu cha Ufunuo 6, wakakimbia milima na miamba, wakaiambia, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, yeye naye ni nani awezaye kusimama? Wataikimbilia milima na miamba iwaangukie, lakini nafasi hiyo haitakuwepo tena. Lakini habari njema ni kwamba washindi wote walioshinda dhambi watashangilia kwa maneno ya ambayo ni ya ushindi. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie kufurahia wokovu wake. Ngoja niwaambie, mjumbe mwenye amani anakuja. Yesu mjumbe huyu anakuja mwenye amani. Je, uko tayari? Na unasema ndani ya moyo wako kwamba mjumbe huyu mwenye amani atakapokuja uwe sehemu ya watakaokuwa warithi wa amani ya mbinguni milele? Amua leo na Yesu yuko tayari kukupokea. Msikilizaji na mtazamaji, nataka nikutie moyo sasa ya kwamba Yesu anakuja upesi. Yesu yuko mlangoni mwako, anabisha, anatamani umfungulie akae na wewe. Anatamani umfungulie arekebishe matendo yako. Anatamani umfungulie akae nawe uiache dhambi. Mpokea Yesu wasaho. Ikiwa unatamani kubatizwa, na washukuru wale ambao wamejitoa jana na juzi na siku za nyuma maisha yao kwa njia za ubatizo. Na wewe amua kubatizwa. Ungana na Yesu. Ungana na Yesu kwa njia ya ubatizo, sababu ndio maana neno la Bwana linaeleza wazi ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokolewa. Yaani aaminie na kubatizwa, Yesu akija atatwaliwa, lakini asiyeamini atahukumiwa. Ikiwa ni shauku yako sasa ya kwamba unataka uyatoe maisha yako kwa njia ya ubatizo, ubatizwe, tupatie jina lako na ya kwamba uko wapi, nasi tutakuelekeza namna utakavyobatizwa. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi kupitia namba 07 12 12 46 65, 07 12 12 46 65. Tuma ujumbe wako hapo, tutakuelekeza namna ambavyo utabatizwa. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru tena Adventist Hope ambao wamedhamini mahubiri haya. Mungu awabariki sana. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wasikilizaji wote katika kona mbalimbali za taifa letu ambao wamekuwa wakitufuatilia na kututumia jumbe za kututia moyo kwa kazi hii njema ya wokovu. Mungu awabariki sana. Nitumie fursa hii kusema wote waliojitoa ubatizo katika mahubiri haya, Mungu awabariki sana. Wote ambao mmesikiliza mahubiri haya, Mungu awabariki sana. Tuonane wakati mwingine tena katika mahubiri haya makini. Lakini tusipoonana, jiandae kumlaki mjumbe huyo Kristo mwana wa Mungu anapokuja tena. Nimeomba kwa imani katika jina lake Yesu. Amen.